Zao la mchikichi ni zao ambalo linatoa bidhaa nyingi kuliko bidhaa nyingine zozote zitokanazo na mmea ya mafuta. Mchikichi unatoa mafuta ya mawese ambayo hutumika kupikia vyakula mbalimbali na pia hupatikana mafuta ya mise ambayo hutumika kutengeneza sabuni na wengine hutumia kupikia na wengine hutumia kutengenezea mafuta ya kupaka ya mgando. Pia wengine huenda mbali zaidi kuzalisha chakula cha mifugo ambacho ni mashudu ambayo hutumika kulishia mifugo mbalimbali. Hawa ni baadhi ya wanawake na vijana mkoani Kigoma waliowezeshwa na shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO kujiajiri kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali zitokanazo na michikichi na kuziingiza sokoni.
Mchikichi prosesi zake ndio hizi hapa. Tunaanza mchikichi kama wenyewe kutoka hapa, inasagwa ambayo inatoka mawese, kutoka inakuja kimbegu chake kama nazi, kupasuliwa, inatoka hii mbegu ambayo ndo inatoka kwa zao la mchikichi ambayo inaitwa mise. Tunapata haya mafuta ndio ambayo tunatengenezea kufanya product ya hizi sabuni. Tunamalizia na mashudu.
Pamoja na fursa zilizopo katika zao la mchikichi, bado kuna changamoto ya bei kuwa juu ya malighafi za kutengenezea bidhaa hizo kutokana na uchache wa michikichi uliopo unaopelekea malighafi hizo kupatikana kwa taabu.
Ujuzi tunao na nguvu pia za kufanya kazi tunazo, ila changamoto kubwa ni mafuta, upatikanaji wa vifaa. Vifaa vipo, lakini bei iko juu, gharama ni kubwa sana, kiasi kwamba zamani hii sabuni kwa utengenezaji wa ndoo moja ulikuwa unatumia gharama shilingi 50,000, 60,000, lakini sasa hivi utengenezaji wa ndoo moja ni shilingi 90,000 mpaka 100,000. Kwa hiyo umeona jinsi gharama zilivyozidi kupanda. Kwa tunaiomba serikali ishughulikie katika swala la upandaji wa vitu au bidhaa, kwa sababu sio kwamba ni serikali ndio inayopandisha, ila ni watu tu wanaamua kwamba leo tuuze bei kadhaa, leo tuuze bei kadhaa, kwa sababu wanajua ni vitu ambavyo vina uhitaji mkubwa na vinanunulika.
Hawa hapa ni wafanya biashara wanaelezea namna wanapokutana na changamoto hizo.
Changamoto ambayo tunaipata kwenye hii zao ya mchikichi hasa hapa Tanzania ni uzalishaji wake ni mchache sana. Kwa hiyo sisi inatupa changamoto kama wajasiriamali kuweza kuproduce hizi sabuni kutokana na ile zao la mchikichi.
Serikali tunaiomba ili tuwe tunapata mise kwa urahisi na huku huku biashara iwe nzuri kwa ajili ya, kwa maana kuna wakati tunanunua kule wanadai hela nyingi, huku baadaye inakuja kuwa hela ndogo. Kwa hiyo serikali kama serikali tulitaka watuwekee msimamo wa mafuta, kama itakuwa ni bei 80,000 ili tuwe tunajua huku tukija kuuza tunapata hiyo 80,000, au kama itakuwa 75,000 iwe hiyo 75,000. Unaweza ukatoka leo huku ukapata 75,000 ukaenda ukanunua hiyo mise 20,000 20, ukirudi ukauza 60,000.
Huyu ni mtaalam kutoka SIDO Kigoma akieleza namna walivyowawezesha wajasiriamali kuzalisha bidhaa mbalimbali na kuziweza kuziingiza sokoni na kuwatafutia masoko wajasiriamali hao.
Tunatoa mafunzo ya aina mbalimbali. Tunatoa mafunzo ya usindikaji wa vyakula na matunda, tunatoa mafunzo ya utengenezaji wa sabuni, batiki, tunatoa ushauri wa biashara, mafunzo ya kuandika maandiko ya biashara, mpango wa biashara na aina mbalimbali za mafunzo kulingana na mahitaji ya wajasiriamali. Na huduma nyingine ya tatu tunasema ni huduma ya masoko na uwekezaji. Kwenye huduma ya masoko tunawahamasisha wajasiriamali kushiriki kwenye maonyesho ya aina mbalimbali, lakini vile vile SIDO tunaandaa maonyesho ya biashara ambayo mara nyingi tunayafanya kikanda au kitaifa, na hivyo tunatumia maonyesho hayo kama sehemu ya kuwahamasisha wajasiriamali kuweza kutangaza bidhaa zao, lakini vile vile wanapata nafasi ya kukutana na wateja ambao wanawahudumia kwa ajili ya kuweza kupata mrejesho ya huduma ambazo wanazitoa. Lakini kwenye huduma ya masoko vile vile tunawasaidia wajasiriamali kuweza kukidhi matakwa mbalimbali ya viwango vya ubora. Kwa mfano, mjasiriamali mdogo akipitia SIDO anaweza kupatiwa nembo ya ubora ya TBS bila kulipia gharama yoyote kwa miaka 3 ya mwanzo.
SIDO tuna makubaliano maalum na Shirika la Viwango Tanzania TBS, ambapo mjasiriamali katika hatua ya awali anatakiwa apitie SIDO na SIDO inaandika barua TBS ya kumtambulisha. Lakini vile vile tunawashauri wajasiriamali kwenye maeneo ya lebo pamoja na vifungashio. Na huduma yetu ya nne ni huduma ya fedha pamoja na ushauri wa kifedha. SIDO tunatoa mikopo midogo midogo kwa mjasiriamali mmoja mmoja au kwa vikundi, lakini vile vile tunaunganisha wajasiriamali na taasisi mbalimbali za kifedha. Na kwa wale wajasiriamali ambao wanakuwa wakafikia viwango ambavyo SIDO hatuwezi kutoa, kwa sababu sisi tunatoa kuanzia shilingi 500,000 mpaka milioni 6,500,000. Kwa mjasiriamali ambaye anafikia kiwango cha mwisho, tuna program mbalimbali ambazo tunashirikiana na taasisi za fedha ikiwemo Azania Bank pamoja na CRDB.
Je, nini kifanyike kutatua changamoto ya kupanda kwa bei ya malighafi za uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na michikichi? Jitihada gani serikali zinafanya kutatua changamoto ya upatikanaji wa malighafi hiyo? Huyu hapa mtaalamu kutoka TARI akieleza hatua ambazo serikali imechukua mpaka hivi sasa.
Kwa majina naitwa Masudi Saleh, mimi ni mtafiti lakini pia ni mratibu wa utafiti katika kituo cha utafiti cha TARI Kihinga. Na TARI Kihinga ni moja ya kituo pekee ambacho kina jukumu kubwa kitaifa kuzalisha mbegu bora za michikichi na kuzisambaza kwa wakulima. Na kituo hiki kilianzishwa 2018 na mpaka sasa hivi tayari kuna mbegu takriban milioni 12.1 zimeshazalishwa, na kati ya mbegu hizo milioni 8.7 zimeshasambazwa kwa wakulima. Ziko katika hatua mbalimbali, zipo ambazo zipo kwenye hatua ya kuoteshwa, lakini pia zipo ambazo zipo kwenye hatua ya vitalu na kuna mbegu ambazo tayari zimeshaingia shambani. Na naweza nikasema kwamba takriban hekari 22,000 tayari zimeshapandwa michikichi mipya ambayo tunaizalisha sisi.
Asante kwa kutazama makala hii. Niliyekuletea makala hii ni mimi Roda Ezekiel nikishirikiana na mwenzangu Agrey. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Nguruka TV. Asante.